Tunaanza kuona kwanza, jambo la kwanza tunaona huyu mtu anasema hivi, ndipo kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na andiko yaliyoandikwa ni haya, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Biblia inasema mstari wa 26, tafasiri ya maneno haya naomba kwanza nisielezee, lakini nataka nize kwanza. Kuna maandiko, kuna kiganja cha mkono kilitokea pahala, kulikuwa kuna mtu anatakiwa kuondoka kwenye ufalme. Hebu sema amen. Ilitokea kuna mtu anatakiwa aondoke kwenye ufalme. Biblia inasema palitokea kitanga cha mkono. Kitanga cha nini jamani? Cha mkono. Kikaandika maandishi haya, kikaandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Huyu baba akataka apate nini maana ya tafasiri ya maneno yaliyoandikwa. Ndipo ambapo ninapokuletea tafasiri hii. Akaja mtu akawaambia hivi, tafasiri ya haya maneno haya mene, mene tu ile ya kwanza inasema Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Neno tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana umepungua. Na Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Waamedi na Wajemi. Hebu sema amen. Biblia inasema mstari wa 26, ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akapiga mbiu na kutangaza habari yake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Huyo mtu aliitwa kwa ajili ya kutafasiri. Yaani mfalme alikuwa amekaa, kwa leo tuseme mbunge, kwa leo tuseme diwani, kwa leo tuseme ni Mama Samia. Akaona kuna kitu kimekuja kimeandika maneno, yawezekana ni ya Kiarabu, lakini yule mfalme akajua maneno haya yaliyoandikwa ingawa yameanzia rohoni, mimi najua maneno yoyote yanayoandikwa yana maana. Lolote lile likiandikwa kwenye ulimwengu wa roho lina maana. Ikabidi atafute mtu anaitwa Danieli, akasema bwana, nitampa zawadi, lakini nataka aje atafasiri kwanza haya maneno. Yule mtu wa Mungu ambaye ndo kama wewe akatafasiri, akamwambia definition ya haya maneno, ufalme wako umepimwa na tayari umeshagawanyika na haumo mikononi mwako. Aha, akajua unajifunza jambo moja. Kumbe kuna mambo yanaweza yakaandikwa ya kupate ndani ya mwisho huu wa mwaka, na kuna maisha tunayoishi tayari yalishaandikwa tayari, yani kwenye maisha haya tunayoishi yameshaamriwa tayari, eiza na waganga. Na ndio maana nimekwambia kila tatizo unaloliona nyuma yake kuna mtu aliyesimama, na nyuma ya tatizo lako aliyesimama ni mtu ambaye hauwezi kumtambua kwa macho ya kawaida, kwa sababu kuna maadui wamegawanyika kwenye makundi mawili. Adui unayemjua kuwa ni mchawi hana nguvu, ila adui usiyemjua kuwa ni mchawi huyo ana nguvu, na huyo ndiye ambaye anakuzuru. Nikwambie, yule mchawi unayemwonaga mtaani kwako na unajua anakuroga hana madhara. Mwenye madhara ni yule unayekula naye, yule ambaye anajificha ficha, anapeleleza habari ya mambo yako, yule ndiye amechukua data zako anapeleka kuzimu, anachukua data zako anapeleka kwenye vilinge vyako, anachukua taarifa zako, ndoa yako, unaendeleje kazini, anabeba anavipeleka. Ndio maana unashangaa mambo yako hayaendi. Unajiuliza, mbona yule adui ambaye mchawi namjua ananiroga, mbona hajui taarifa zangu? Je, imekuwaje taarifa zangu zimefika kwake? Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Na ndio maana leo tunamtafuta huyo adui aliyekaa nyumbani kwako, aliyeandaa mauti nyumbani kwako, aliyeandaa ufilisike nyumbani kwako. Mimi natuma moto nyumbani kwako pale pale aumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Najua ninapoongea hapa kuna watu usiku wa leo mmeota ndoto baada ya yale maombi. Wengine mmeota mnapigana, wengine mmeota mnapiga, wengine mmeota mtu anakuja unayemjua. Nikwambie kwa habari, sio kwamba umeota kwa bahati mbaya. Yule uliyemwona anakukimbiza ndo halisi yule, na yule ndo adui yako yule. Yule sasa leo tunakwenda kwenye maombi ndo unamtaja jina lake. Haleluya. Kama anaitwa Mwanamfyale, unamkamata unasema wewe Mwanamfyale. Ukisema mambo imeshakuwa kwa jina la Yesu, hakuna jambo linaloweza kusalia kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema yoyote yule aliyeniandikia mabaya ili mimi niharibikiwe, kuanzia sasa hivi ninaachilia moto, sitaharibikiwa. Hebu sema nakataa kuharibikiwa. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema na yoyote yule aliyeniandalia matukio ili mimi nifilisike, ili nipate ajali, mimi Haitanipata. Wachawi, waganga walionipigia ramli wakaandika na maandishi kwa kutumia damu yao wenyewe ili mimi niharibikiwe, sitaharibikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema sitaharibikiwa kwa jina la Yesu. Ukisema haya tayari imeshakuwa. Amen. Utashangaa mambo yako yote yanaanza kunyoka. Nakwambia, hebu sema amen. Kuna baadhi ya watu wengine hawaelewi. Tunapoomba hapa kuna mambo yanatokea. Kuna baadhi ya vifo tunavikataa. Sijui unaelewa? Kwa sababu kuna mambo yanaweza yakatengenezwa ya kichawi kabisa na yakakupata. Tukaangalia huyu mtu baadaye akatafasiriwa, ina maana asingepata maana ya tafasiri hii basi angeharibikiwa. Hebu sema amen. Ina maana kumbe kuna mambo mengi yanaweza yakaandikwa kwa ajili yako kabisa, kuhusu mahusiano yako, kuhusu unakoelekea na kuhusu afya yako. Kuna mtu anakaa mahali kwenye kitabu cha hukumu anaandika, anasema huyu dada afilisike, huyu dada aishie njiani, huyu dada yani aishie hapa hapa. Na kuna muda mwingine wakiandika wanatumia na watu wa kukupinga. Hiyo lipo, unatumia watu wanakupinga, kila jambo unalojaribu kulifanya halipati nafasi. Hebu sema amen. Nilianza siku ya jana na nikaanza kukwambia kuna baadhi ya watu wengine shetani alitumia kitu kinaitwa roho ya uchungu. Hebu sema roho ya uchungu. Naomba nirudie mahali hapo. Naomba fungua pamoja na mimi katika kitabu kimoja. Shatukapashetekepa. Fungua kitabu cha Kutoka. Remandokapashetekepashetekepa. Arabakapashetekepa. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 35. Biblia inasema roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Mwanzo sura ya 26 na mstari wa 35. Lakini naomba fungua kwenye kitabu cha Kutoka. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari wa 9. Kitabu cha Kutoka. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka. Kama umefika naomba nisikie amina kubwa. Na kuna mwingine unamuongopea mpaka Bwana. Haleluya. Naomba tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari wa 9. Biblia Takatifu inasema, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Hebu sema amen. Naomba nirudie tena, Biblia inasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo. Nachotaka tuangalie hapa, neno linaitwa uchungu. Hebu sema uchungu. Na kuna muda adui anajua ili ayaharibu maisha yako. Kuna mtu mmoja mimi nilishawahi kukutana naye, anaishi na mke wake na mme wake na wanafamilia nzuri iliyo bora. Mwanaume akawa anatafuta riziki. Naomba nisikilize. Mwanaume akawa anatafuta riziki. Kwenye kutafuta riziki, baada ya muda unajua kwenye maisha lazima mpite kwenye hali ngumu. Kama bado hujawahi kupita kwenye hali ngumu, baba, kila mtu lazima, hata kama ukiwa na maombi fulani, kuna muda, kuna mahali unapita penye ukame. Amen. Unapita kwenye ukame, yani hamna hela, ndugu hawakupendi wote, yani maneno, majirani hawakupendi. Ukiona hujafikia hiyo level, basi bado bado kidogo, kuna sehemu inabidi upite. Hebu sema amen. Akawa yule baba anatafuta fedha kwa ajili ya kulisha familia. Kuna kipindi ambacho alikosa fedha. Alikosa fedha yule baba. Yule mama akaamua kwenda kuzaa nje ili awe anapata fedha analeta ndani. Yule baba alipokuja kugundua kwamba huyu mtoto sio wa kwake, tokea hapo akasema, mchungaji, kama unavyoniona, sitawahi kuja kuamini mwanamke, sitawahi kuja kusikiliza mwanamke, wanawake wote ni wale wale. Ina maana huyu ndani mwake alimwamini sana mke wake, na kwenye kumwamini sana mke wake, baada ya muda mke wake akamuumiza. Ndani yake yeye, moyo wake ukaingiliwa na kitu kinaitwa, yani akaingiliwa na uchungu. Yani aliposikia lile tukio lilimuumiza kiasi kwamba mpaka aliingiliwa na uchungu, akaacha kuamini wengine. Na ndio maana kuna watu wengine mko hapa, unaweza ukawa kwenye mahusiano yako, au unaweza kuwa ukafanya biashara na mtu, ila adui anajua wewe kuna mahali ambapo unaelekea. Kuna muda mwingine anajaribu kukuzushia baadhi ya maneno. Kuna muda mwingine anaweza kuchanganya baadhi ya familia, anaweza kuweka magonjwa, ila akikosa anaingia kwa watu wako wa karibu ili wakudhulumu fedha, ili uache kuwaamini. Unawakuta watu wa design kama hiyo, ndo wale watu unakuta wanakunywa sumu.
Nikwambie, kunywa sumu, mtu mwingine anaweza akasema huyu aliyekunywa sumu ni mjinga, hafai kabisa. Hapana, jambo la kwanza aliumizwa. Hebu sema amen. Aliumizwa. Aidha inaweza kuwa madeni, aidha inaweza kuwa chochote, aidha wanaweza kuwa kausha damu. Yaani unaumia tu, unakaa mwenyewe mpaka yani kuna muda unakia unasikia uchungu, unaamua kuuza nyumba na unawaza bana, nimeuza kwa ajili ya kukomoa. Haukomoi familia yako. Mwanangu, ngoja nizungumze na wewe uliopo hapa ambao una matarajio ya kutoka kwenye ndoa yako utafute ndoa nyingine. Unapoteza muda, upo kwenye target ya adui. Mwanaume aongee, nyamaza tu mwanangu, kaa pale pale, kwa sababu kuna adui anakutafuta. Mahusiano hayaendi, usitoke, endelea tu pale pale, ili mradi pana usalama, endelea pale pale. Mwanaume ulimpa fedha akatumia zote, na baadaye unasema bwana, nataka kuondoka. Usiondoke, kaa pale pale. Maisha yamesukwa kwa design kama hiyo. Nazungumza na mtu hapa, nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Kisipatikane jambo lolote litakalokufanya umwache Mungu au uingiliwe na kitu cha kutokuamini watu hata siku moja. Hapo utakuwa umeruhusu mlango wa adui kukukamata. Haleluya. Nizungumze na wale wa vikoba. Amen. Hata kama ukiwa unadaiwa vikoba na watu kama akina Mama Besa wanakuja kusomba vitu, usinywe sumu. Haleluya. Kama unaweza kupaa juu, paa juu, ili mradi wewe ni mtu wa Mungu. Nikwambie, kisipatikane kitakachokuzuru. Yaani kisipatikane ambacho kitakusababisha uache kumtumikia Mungu. Kisipatikane chochote kitakachoharibu ndoa yako. Hivi hapa ninapoongea kuna mtu unazungumza naye, anaweza sio wewe, anaweza kaa jirani yako huyo. Nakwambia mwanangu, kisipatikane chochote kile, yawe ni madeni. Haleluya. Yawe ni madeni, pambana nayo vile vile, kwa sababu kuna majira unaweza ukapita kwenye moto, haijalishi ni nani. Ila adui anajua hii target nikimuingiza kwenye huu moto, baada ya muda na wokovu anaacha. Usiache. Hebu sema amen. Usiache. Mimi yani Mungu kama Mungu hayupo, Mungu ameniacha. Adui anajua aha, kumbe huyu anamtegemea sana Mungu, asipojibu basi huwa anamwacha. Na kuna mambo yanatengenezwa na unashangaa kwa nini mabaya yanakufuata wewe tu, mpaka unajiuliza, kumbe umeshaandikiwa kwamba huyu tumemwandikia hili na hili, mwezi wa kwanza atoboi, mwezi wa pili atoboi, mwezi wa tatu atoboi, mwezi wa nne atoboi, mwezi wa tano kuna ajali, mwezi wa sita kuna hiki, mwezi wa saba kuna hiki. Yani tayari umeshaandaliwa, mwaka huu utafanya hiki. Kuna mtu yeye amekaa mahali ameandaa ratiba ya ukoo wenu tayari, kwamba baada ya muda mtoto wako atafanya hivi, baada ya muda atatumbukia kisimani, baada ya hivi kitatokea hivi. Hebu sema nafuta kwa jina la Yesu. Hebu sema nafuta kwa jina la Yesu. Hebu sema napitisha damu. Hebu sema napitisha damu. Hakuna mjukuu wangu wala mtoto wangu yeyote yule atakayekufa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Na ngoja nikwambie jambo moja mwanangu uliopo hapa, ambao unaishi na watu nyumbani, usimkatie tamaa mtu. Hebu sema usimkatie mtu tamaa. Umeelewa? Usimkatie nini mtu tamaa. Kuna baadhi ya watu mnashare baraka. Sijui tunaelewana? Hata kama mtu akikukera namna gani, kuna muda unaweza watu wakaja wanakukera, ila kumbe imeshaandikwa. Uwatukane baada ya muda ukose baraka, kwa sababu kuna sehemu nyingine mna uhusiano. Baraka zenu nyewe zina nini? Zina uhusiano. Ngoja nikupe kisa kimoja. Nina mwanangu mmoja Jeremia, alitoka hapa akaenda Kasheshe. Alipofika Kasheshe kuna mambo fulani akayafanya. Alipofika kule akayafanya, mimi moyoni mwangu hata kama wote wao wamemkatia tamaa, siwezi kumkatia tamaa. Amen. Mimi najua kilichopo nini ndani yake ni cha nini? Cha kiungu. Hebu sema amen. Kilichopo ndani yake cha kiungu. Sikumkatia tamaa, nikamwambia ondoka hapa na kuhamisha na kutoa Kasheshe na kupeleka sehemu fulani. Ameenda pale ile sehemu. Ina maana ningemkatia tamaa asingekuwa na kanisa la watu 70. Sasa hivi ana kanisa la watu 70. Lipo kule chini. Ndio maana usimkatie mtu tamaa hata kama akiwa, na ndio maana mimi nimejifunza. Mbona siwaambii? Hebu sema amen. Nizungumze hiki kitu kwa manufaa ya watu wote. Nilimtuma mchungaji sherehe za makanisani. Hivi unajua sherehe za kanisani unatakiwa unyanyuliwe uje hapa mbele nikuzalilishe yani. Alafu nikwambie nenda pale ukae mwishoni kile kiti cha watenda dhambi. Mimi naamini hivi, hata mtu akifanya makosa namna gani, Mungu kuna kitu tu amekiweka ndani yake. Na wanangu hapa, msinyooshe kidole kwa yoyote yule utakayeona amekengeuka au ameharibika, achie, yani mwachie Bwana. Na nikwambie jambo moja, niwape onyo wale watu ambao kuna watu unaweza kuona baba kuna baadhi ya vitu amevifanya, wewe ukaja na experience zako ukasema baba the way amekosea. Nataka nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Unayeniona hapa ni mwanadamu, hebu sema mwanadamu. Lakini mwanadamu huyu mimi nilifunga agano na Bwana wakati wewe haupo. Ina maana wakati nafunga, nimefunga na Mungu, na nikikosea najua Mungu huwa ananiadhibu namna gani. Na nikwambie mtu yeyote uliyepo kanisani hapa, ukimwona mtu amekosea, huna mamlaka ya kumwadhibu, huna. Hata mimi mwenyewe sina hiyo mamlaka, si umeelewana? Hebu sema amen. Sina mamlaka ya kumwadhibu, naweza kumkemea tu, na kwenye kumkemea namweka kwenye njia iliyo sawa. Na mimi kuna mahali nikikosea yupo Mungu. Usiwe hakimu unajifanya hakimu wa humu ndani. Unaona kuna watu wameanza kuharibika, watoto wa baba wanashinda taraji, watoto wa baba waache kama walivyo. Mungu anajua atakavyowabadilisha. Wewe kama Mungu alifanikiwa kukubadilisha, basi na wale Mungu atawapata vile vile taratibu taratibu. Utashangaa baadaye wanabadilika wale, utashangaa baadaye wanaliitia jina la Bwana wale. Usihukumu mtu yeyote na usimkatie mtu tamaa, kwa sababu tuna uwezekano mkubwa sana huyo mtu unayekutana naye ana hatima pamoja na wewe. Hebu sema amen. Yaani mimi, hebu mwangalie mwenzio, mwambie wewe tunashare baraka. Sisi tunaelewana? Yaani tunashare nini? Baraka. Hata kama iwaje, yaani tunapokutana na mimi na wewe au mnapokutana wewe na huyo, kuna mahusiano fulani ambayo Mungu ameshayatengeneza na Mungu ana mpango kabisa. Mmekutana, aidha mbadilishe mawazo, aidha mkutane, aidha kuna baadhi ya vitu vingine wewe unaweza kuwa unaviomba, unafunga na kuomba, lakini kumbe majibu anayo mtu. Sisi tumeelewana? Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vingine usiingie kwenye maombi ya 40 hujashirikisha mtu. Kuna baadhi ya watu wengine wanaingiaga maombi ya 40 peke yake, anajifanya mwamba, na ni kweli ni mwamba kweli kweli. Maombi 40 na maombi yenyewe 40 hayo, uko kwenye 40 unaota unashiriki tendo la ndoa 40. Omba watu wakusindikize, si tuelewane. Mwambie kutana na baadhi ya watu, waambie Bwana, mimi nataka kufunga. Kutana na wakina mama wengi wa zamani, watakwambia aha, Mungu anapatikana kwa njia hii na njia hii na njia hii na njia hii. Usikurupuke, utapotea. Sisi tumeelewana? Kila mtu unahitaji kuongozwa hapa uliopo hapa. Hakuna mtu anayeweza kujiongoza mwenyewe. Mimi kuna kipindi kimoja nilikuwa nafunga sana. Siku moja nilikuwa namsikia Baba Gwajima anasema nimefunga 30. Nikasema mimi 30 naweza nikazitoboa. Nikasema nitafunga 30 ila sitafunga 30 za kuacha kula. Nitakuwa nakula asubuhi, nakula kila siku jioni, kila siku jioni, kila siku jioni, kila siku jioni. Siku moja nikasema 7. Wakati nafunga 7, nafunga zile 7, siku ya kwanza nimetoboa. Unajua ukifunga ukifika usiku kama una njaa hulali. Sisi tunaelewana? Wanaosinzia kanisani sijui wakose chakula ili wasisinzie. Unajua ukiwa una njaa usinzie. Sikusinzia siku 7 nimekaa tu, mama mama. Siku ya kwanza moto. Natembea kabisa, yani moto, yani na nimejisa, sijui sina experience. Kumbe wenzio wakitaka kufunga 7 wanaanza taratibu. Wanakaa mahala, wanasoma Bible, wanatulia, wanaanza, wanamshirikisha Mungu, wanaomba rehema. Mimi nilivyoanza siku ya kwanza kwenye 7, nilianza natembea natandika mashetani. Siku ya kwanza tu. Kamata upanga wa kiroho, moto. Kumbe nachoka mwenyewe. Siku ya pili tu siwezi kutembea. Siku ya tatu ndo niko hoi. Siku ya nne chips ndo zinapita njiani njiani. Siku ya 7 watu wanaongea njoo tule. Siku ya 7 sikulala, nasubiria pakuche. 12 kamili. Nina mchungaji mmoja wa Nyamilangano, mchungaji Pastor John, akafungulia ugali, alitapika, hajawahi kuona. Kumbe ndio unafunga. Baadaye baba akaniambia, kwenye kumtafuta tafuta Mungu huku mimi najua anakopatikana. Sio tuelewana? Kuna muda mwingine unaweza kuwa unafunga hujui kwa sababu una maarifa, unafunga huku, unafunga huku, unafunga huku, unafunga huku, unaenda kutafuta neno mlimani wakati neno lipo kwenye kinywa cha Masihi wa Bwana. Sio tumeelewana?
Kuna muda mwingine usijichoshe kwenda mlimani. Sifundishi kwa nia mbaya, ila nakwambia kuna muda mwingine mtafute na mode, ongea na mode. Kuna mapito yeye ameshapita, ukikutana naye kuna kitu anakuingizia ndani yako, unajifunza, unajua aha, kumbe natakiwa niwe hivi, aha, kumbe natakiwa niwe hivi. Lazima kila mtu uzijue njia za Bwana, na kwenye kuzijua njia za Bwana uzijue katika maarifa, ili usidondoke. Hebu sema amen. Ili usifanye nini? Usidondoke. Kuna muda mwingine tunaangamia kwa kukosa maarifa, tunashindwa kuuliza kwa wenzetu. Kuna ndoto unaweza kuota na wewe umeota, kuna maandishi ya Kiarabu yameandikwa, na wewe unajiuliza ni maandishi tu, maandishi tu. Aliyekwambia nani ni maandishi tu? Kila unachokiona ndotoni kina maana. Ukiona mtu anaandika, unaota ndoto, anakuuliza jina lako nani, unaitwa nani, alafu akasema unahukumiwa miaka 30, alafu ukamuuliza nini, akasema hapana, nimesahau. Yaani ina maana, yani ndio unafungwa vile. Hebu sema amen. Ina maana unafungwa vile, inabidi unauliza hivi haya maneno yana maana gani? Mimi kuna mtu mmoja ni shehe, alikuwa ana magari, anajenga msikiti, alikuwa anataka kujenga msikiti. Alipokuja akasema hivi, akamwambia mashehe muda huo, akaambia ilikuwa ni Ramadhani nakumbuka, akamwambia bana, nataka kujenga huu msikiti, lakini kwenye msikiti ninapotaka kujenga, nataka mimi biashara yangu mimi isidondoke, isiishe, isidondoke, iwe kwenye chati muda wote. Wakamwambia basi hamna shida, kinachotakiwa sasa inabidi tukusomee dua, tukusomee albadili, tukusomee mambo mengi sana. Akakaa chini yule baba, wakamsomea dua kuanzia kama saa moja mpaka kama masaa matatu hivyo, wanamwombea dua tu. Kazi yake yeye anaitikia amina amina, ila anachoitikia ni kile kitu kilichoandikwa. Kuna baadhi ya watu wengine ulifungiwa Kigoma, Kigoma, unafungiwa Kigoma, wanasema huyu atakufa kwa radi. Ndio wale unashangaa masika, umeenda kulima unapigwa radi. Hebu sema sitapigwa mimi. Hebu sema sitapigwa mimi. Unaenda, kuna uchawi wa radi, unaenda shambani unapigwa radi, unadondoka, unakufa. Unajiuliza kumbe ni kitu kimeandaliwa. Kuna uchawi hivyo kabisa, mtu anakusomea dua, anakamata jina lako, akija shika jina lako, anasoma, anaandika maneno yale na yatakupata. Kuna uchawi wa vitabu, maneno yanaandikwa, yani hatima yako imeandikwa mahali, na ili uende inabidi pale pale palipokuwa pameandikwa tupitishe damu ili pafutike. Hebu sema napafuta. Hebu sema napafuta pahala popote nilipoandikiwa ili mimi nife. Kuanzia leo hii sitakufa. Ugonjwa wa damu wowote ule nilioandikiwa hautanipata mimi. Hebu sema hautanipata mimi kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeniandalia mabalaa kwa kuyaandika mahali, leo hii ninawaapisha wote walioagizwa ili wanisimamie na wateketeza. Hebu sema teketea. Hebu sema teketea kwa damu ya Yesu. Naomba nisikilize kwa dakika chache, tunataka kwenda kuomba. Amen. Iko hivi, ni kweli unaweza kuandikiwa maneno yoyote, lakini maneno yoyote unayoandikiwa kuna wasimamizi wanaopewa kwa ajili ya kuyasimamia hayo mambo. Sisi tumeelewana? Unaweza ukaandikiwa. Kuandikiwa sio ishi sana. Ishi wale watu wanaokusimamia. Kwa sababu iko hivi, sheria ya rohoni. Sheria ya rohoni iko hivi. Mtu anapotaka kukufunga, hakufungi hivi hivi. Inabidi jambo la kwanza apate damu. Ndio maana kuna damu zinatofautiana kutokana na aina ya kifungo. Kuna mwingine hapa una nyota kubwa, yani una mzigo mkubwa wa utumishi, una mzigo mkubwa wa kuhudumia watu, una mzigo mkubwa watu watajirika kwa kupitia wewe, uwape kazi. Kuna baadhi ya mtu mwingine Mungu ametengeneza tu ndani yako, umeshuka hapa duniani ukiwa mzima mzima, ila Mungu ameweka kitu kinaitwa utumishi ndani yako. Ile mtu akufunge inabidi atoe kitu kinaitwa damu, baada ya kuandika kwamba huyu tunafunga mkataba awe aharibikiwe hivi na hivi, kinachobaki tunamwaga damu. Na damu inamwagwa kutokana na uzito wa tatizo ulilonalo. Kuna wengine wako hivi, kutokana na mzigo wako mkubwa, kuna mtu anakata, anachukua hata mnyama mbuzi, akimchinja, ile damu ya mbuzi inayomwagika ni nyingi. Inapokuwa ni nyingi, Anapoichukua ile damu anatamka mabaya ya kufuate wewe, na anaagiza mashetani watakaokuja kuinywa ile damu. Wakisha kunywa tu anawapa maelekezo, anawaambia mkasimame kwenye ndoa yake, na mkasimame kwenye uchumi wake, na mkasimame maisha yenu yote mpaka mwisho wake. Wakisha meza damu wanakuja kwako wazito. Ndio maana mwanangu wewe unajiuliza, baba, mbona mimi kila siku sifunguki? Mbona kila siku mimi napambana? Mbona mimi? Inategemea na mzigo ulionao nyuma. Amen. Kuna baadhi ya watu wengine umetolewa kafara nyingi, kuna damu nyingi zimemwagika, kuna mambo mengi, na kuna wengine nafsi hazipo hapa, zipo kuzimu kabisa. Yaani vita yako wewe sio na wachawi, vita yako wewe na Lucifer kabisa, kwa sababu ya ulivyobeba tatizo unajidharau. Kuna mtu mwingine ukimwambia hivyo anawaza hivi, Lucifer awaache watu wa Kahama, awaache watu wa Nyamilangano, awaache watu wa Dar es Salaam, awaache watu wa Bukoba, aje anifuate mimi? Hapana. Nikwambie kuna mzigo tu unaweza kuwa nao wewe peke yako, na ndio maana wewe hayupo aliye kama wewe, hakuna aliyopo kama wewe. Kuongea kwako, kusema kwako, wachawi wakishaona sasa inabidi sasa wadili na wewe. Ndio maana magonjwa hayaishi, ndio maana balaa haziishi, mandoto mabaya hayaishi. Unajiuliza, mbona mimi ndoto zangu yaani haipiti wiki nimefanya tendo la ndoa. Ukijikuta hivyo, haipiti wiki umeshiriki tendo la ndoa, kuna maagano unayaimarisha kati yako wewe na yule mtu, kwa sababu kuna mtu unapewa akusimamie. Amen. Inakuwa hivi, mfano, hebu simama njoo. Huyu ni Ema. Mashetani anaweza akasema hivi, huyu Ema tumtupie asijenge au asifanikiwe. Sasa anayemfunga yupo Ngara, au anayemfunga yupo Bukoba, au anayemfunga yupo labda Kyela. Kinachofanyika ni nini? Mtu anaona huyu ni Ema. Kinachofanyika, anachukua mnyama na mchinja, naita pepo zinakuja pale, mizimu mikubwa mikubwa inakuja, anaiagiza, anasema muende mkamfuatilie Ema. Lakini kwenye kumfuatilia Ema sio anafuatiliwa hivi hivi. Ema mpaka awe anapatikana na anajulikana mpaka majina matatu. Sisi tumeelewana? Kulogwa huaga hatulogekaji hivi hivi kama hujui. Yaani Ema huyu ukitaka kumloga mpaka upate kwanza majina yake mangapi jamani? Matatu. Inabidi unamuuliza, Ema unaitwa Ema nani? Ema atasema naitwa Ema Masanja nani? Nitaka kusema Matabala tena. Masanja Emmanuel nani Mwae. Akikudanganya humlogi. Ndio maana inabidi apatikane mtu wa wapi? Wa karibu. Atakayesema hey, nani? Unamtafuta nani? Ah, yule Mtingia. Taja jina tayari. Yaani inakuwa ni vyepesi. Ndio maana inabidi anatumia mtu wa nini? Wa karibu. Adui yako wewe mjui. Kuna muda adui yako anaingiliwa na kitu, ndio anakushauri twende kwa mganga. Twende, wewe utafanikiwa hivi. Masika hii unamwamini, unakamilika kama mchungaji. Unakamilika kabisa. Wewe ulime bila dawa. Kenzio kale kanalima na dawa. Nakwambia hawa wachungaji hao. Kuna mmoja nikamsikia anasema hivi. Kuna mchungaji mmoja alikuja hapo, wangapi mnamkumbuka? Sijui alikuja wapi, Kigoma kule. Alikuja hapa, alipokuja hapa akasema binti mmoja akampigia simu, mwanao wa kiroho. Eti yule binti eti huu ni ushetani mkubwa. Yule binti anamtongoza baba yake wa kiroho. Anamwambia mchungaji, mimi nakupenda, yani wewe mchungaji. Nilishangaa sana. Eti yani mimi nakupenda sana mchungaji, yani mimi moyo wangu nikilala na kuona wewe. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Angalia huyo mchungaji, yule baba yule binti anamapproach. Hivi unaweza kudhania ni nini? Ni ushetani kwanza uliokithiri. Amen. Yule binti sasa akasema hivi, sasa wewe unakataa nini? Nikamwambia mchungaji, weka loudspeaker, weka loudspeaker. Yule binti kwani mchungaji unakataa nini? Mbona kuna rafiki yangu padri amezaa naye?
Mbona kuna rafiki yangu yuko na mchungaji na nabii fulani yuko pale hivi. Wewe unakataa ni una nini? Utakufa na utamu wako. Eh? Umeona hayo maneno? Eti mbona wengine wanafanya? Mbona wewe unajifanya ndio una msimamo sana, umeokoka, utakauka. Hebu sema amen. Usisikilize. Wapo watu wanaweza kukuambia Hamisi, shamba hili ni kubwa sana, hakuna nguvu ya kutosha kanisani, huwezi kufanikiwa ukiwa kanisani. Maneno hayo ni mengi, hata kwa ndugu wapo wengi wanakwambia huwezi kufanikiwa, ila mbona ukipiga hesabu, mbona tunalingana? Mbona unakula nsansa ambazo na mimi nakula? Una nini wewe ambao una mkono wa kuzimu nyuma? Si umeelewana? Yaani jambo la kwanza unamuuliza una nini unachonizidi? Akikwambia nina mipango, na mimi naambia nina mipango. Mimi nitafanikiwa pakubwa sana. Yaani mwambie hata mimi nikupe na andiko. Unampa andiko, unaingia Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9. Unaanza unamwambia kwa maana mnaijua neema yake Kristo jinsi alivyokuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Unaonaje hapo? Na yeye atakwambia na mimi nikuletee dawa za chaka chaka chaka. Wewe utamwambia sasa hizo chaka chaka zako peleka kule, sisi hatufanyi chaka chaka. Usiku nalala usiku vizuri, situmii chochote, siogopi chochote, ninaye Yesu. Haleluya! Wanangu, pigeni kifua mbele, hakuna atakayewadondosha kwa jina la Yesu. Haleluya! Asiwatetemeshe mtu. Akawaambia nyie hamjui tu, wachungaji huwa wanaenda kwa waganga, wanaoenda ni wao na sisi ni sisi. Wanaoenda ni wao na sisi ni sisi tu. Hebu sema amen. Nilienda siku moja kwa mwanangu Hamisi. Nilifika kwa Hamisi amelima mahindi. Huingii ndani. Chumba kimejaa mpaka juu, yani hewani. Na Hamisi alivyo mfupi mara tatu yanamzidi. Ukimuuliza Hamisi umetumia dawa? Anasema nilijaribu jaribu tu maombi. Yaani na maombi yenyewe Hamisi, yale maombi aliongozwa na mke wake. Yeye alikuwa hana chochote kipindi kile. Mke wake akasema moto moto moto. Ndio Hamisi iko hivi tunapata, asikudanganye mtu. Amen. Mwanangu, kama mwaka jana ulitumia dawa. Kuna wengine njia zao mimi nawajua. Amen. Iko hivi, mimi najua kundi nao liongoza. Unaweza kuambia, jamani, uzinzi dhambi, itarajo dhambi, dhambi. Ibada ikiisha tu, majambazi wanaingia itarajo. Yaani hakuna, yaani dada akipita mlokole mpaka unataka kudondoka. Mimi najua. Amen. Sio kwamba sijui, mimi najua. Yaani usizanie mimi, na ndio maana mimi usifeki. Ni vigumu, lakini mimi najua. Baba wewe hujui baba unayeambatana naye, baba hujui baba tabia zake, najua. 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 Baba unafanyaje? Usihukumu. Anayehukumu ni Mungu peke yake. Amen. Anayehukumu ni nani? Peke yake. Na kuanzia leo yoyote yule, amen, tunabadilika. Atakayekuja kuleta habari za mtu mwingine kumsema mabaya, tunakuchukua tunakupeleka mpaka kwa mwenyewe. Tunakwambia ulikuwa unamsema Mode mchanga. Haya, huyu hapa ulimuonea wapi? Asi baba nini sasa? Baba si ya kiroho, ya kiroho. Kwa nini usimfyeke kule kule? Eti kama unamwambia mwenzio kama una Mungu usimfyeke. Baba, mama nani nimemwona mama Jeremia na kile cheusi hivi. Baba hujui ndagu ile. Hujui baba ndagu, nakwambia baba kile ni cha kuagulia baba, nakwambia tutakuchukua, tutakwambia mama Jeremia amesema eti hiki cha kichwani hiki ndagu, tuambie. Tunajipanga kama akili azimu, tuambie, ndio tutawakomesha hivyo. Kanisani hapa hatutaki umbea, fungasha umbea wako tia mfukoni. Haleluya. Baba, mbona kuna mtu mwingine namuona kama anatembea upande upande, mwache kama alivyo. Baba, mbona naanza kuona kama kuna mtu ameanza kushiba kanisani, mwache ashibe. Wewe unataka nini? Baba, naona Mnacheka nini sasa? Sikula. Hapo moja mnafiki kweli sana. Nimegundua moja. Majeshi, majeshi. Angalia sasa huyu mtu. Mashetani yatatumwa, mwende mkamsimamie asifanikiwe. Wanapofanya, wakishapewa damu, wanakuja wanakaa nyuma yake. Amen. Hamisi nenda. Nenda, unaenda mpaka kwa nani unarudi. Nani tembea. Kwa hiyo watakuwa wanatembea naye asifanikiwe. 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 Anachumbia kibuti. Yanapiga yenyewe. Asifanikiwe kabisa. Anapata wazo, mikopo, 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 vile vibenki vya stendi. Niende stendi, twende kwa Mabesa, kiongozi wa stendi. Unaenda nyuma yake. Mabesa alifundisha tabia mbaya kweli. Hafanikiwi. Baadaye unasema nifanyaje hapa? Nilime tumbaku, nilime mahindi, Isinuka. Unaenda kwa Mode. Isinuka. Vinadunda. Nyuma unasimamiwa. Niende Kahama. Mwacha aende. Unayafurahisha tu yaende Kahama, hajawahi kwenda. Yanakusimamia tu, hamna hapa kufanikiwa. Amen. Haya, kaka wa watu anafika mahali anachumbia, unasimama hapo. Anachumbia, dada, I love you, nataka nikuoe. Mimi Mungu amenionyesha, niliona ndege wawili wanakimbia, wakawa wanakimbia, wanakimbia, wakakutana, wakagonga, mabaya yakapamiana hivi. Baadaye yule ndege mmoja akadondoka, ndege mwingine akatokea mikono akambeba. Yule ndege aliyedondoka ni wewe na mimi ndo kijana wa kanisani, nataka nikuoe. Yule dada anakubali. Akishakubali, ile mizimu hairuhusu aoe, ndio inaenda kusimamia baadaye. Anakuwa akimuona kijana, anaona mbona kama sio type yangu. Si tumeelewana? Jichanganye. Jichanganye. Wale watu mnaosemaga sio type zenu, jichanganye. Wote walioolewa kwenye ndoa zilizodumu, ngoja niwape siri ya ukweli wa Mungu. Wote waliopo kwenye ndoa sio wote wanapendana. Mwanamke anatakiwa kupendwa, mwanamke ndo amfanye, si nitumie lugha gani? Mwanamke anatakiwa kupendwa, mwanaume ndo anatakiwa ampende mkewe mpaka amsababishe mkewe ampende mume wake. Sijui tumeelewana? Ukiwa unataka kuolewa na unayempenda utachelewa. Umenuna hapo kwa sababu ndo maombi yako. Yaani hapo umenuna. Mimi najua umenuna, ndo maombi yako. Ndoa zote zinazodumu unakuta mwanaume ndo anampenda mwanamke, sio mwanamke anampenda mwanaume. Kata kutesa hako kakaka hujawahi ona, kata kuomba vocha hujawahi ona, kata kuita muda ambao kana shida tu hujawahi ona, kata kutumia message kipindi tu kana hamu zake tu hujawahi ona. Ila yule anayekupenda, na ndio maana unakuta hao ndio wanadumu. Sasa kuna wengine mizimu ndio inasimamia nyuma yake, hiyo mizimu imepewa mikakati. Akitaka kuolewa kamata ndoa funga, akitaka kuchumbiwa kamata ndoa funga. Mwingine mizimu imekaa, wewe unachumbiwa tu na wazee kabisa. Mbona wengi? Yaani kwako wewe kijana hajawahi kutokea na humjui kijana mpaka leo. Mambo yanaandikwa, asimjue kijana. Anayekuja kwanza au amefiwa na wake hao wanne na amebakiza mwezi huo mmoja kwenda mbinguni. Kwisha habari. Kila kanakokuja mpaka unajiuliza, kazee hakana meno, kakija kanakwambia I love you. I love you. Unakaambia wewe mzee toka hapa, si uende kwa wazee wenzako na I love you too. Wewe mzee wewe toka hapa, nitakupa ng'ombe. Wewe mzee wewe toka hapa. Umepakwa mafuta na una mapepo ambayo yanavutia watu wa aina fulani kwako, na agiza yale mapepo yachomoke kwa jina la Yesu, wakuachie uende. Haleluya. Yaani Mungu, na kuna muda mwingine unaweza ukavutiwa mapepo yakaja ukakutana na watu ambao hawakuinui kiuchumi, uko pale pale. Hivi unajua kuna iko hivyo. Amen. Unakutana na watu hawakuinui, wako pale pale. Inuka, hamna.
Inuka. Hawakupi mawazo, hawakupi chochote, hawakusaidii chochote, mpaka unajiuliza kwa nini hili jambo linatokea, mbona mimi sisaidiwi, marafiki nilionao hawana msaada kwangu. Kumbe nyuma yake kuna pepo. Yule pepo ndiye ambaye tunayetafuta kwa jina la Yesu. Yule pepo tunamchomoa kwa jina la Yesu. Hebu sema chomoka, hebu sema chomoka kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa hivi ninaachilia moto kila pepo aliyekaa kuzuia mafanikio yangu, ninaachilia moto. Toka, toka, hebu sema toka kwa jina la Yesu. Kila mtu uliopo hapa, nataka maisha yetu yawe yana hatua. Kijana uliopo hapa, maisha yetu yanatakiwa kuwa na hatua. Sijui tumeelewana? Maisha yanatakiwa kuwa na nini? Na hatua. Unakaa miaka miwili, mwaka mmoja umekuja Uloa, unachumbiwa, inawezekana. Wewe unakaa tu single mpaka tunataka tuhamishe Singida. Haleluya. Masingo kama mimi, amen. Iko hivi, hebu sema amen. Maisha yanatakiwa kuwa na nini jamani? Hatua. Mwambie mwenzio hatua. Tunahitaji nini? Hatua. Amen. Mmoja mwaka huu unalima kiasi gani? Unalima umeongeza, umepunguza? Umeongeza. Hivyo ndio tunataka. Mmoja hujanidanganya. Mara piga Yesu makofi, piga piga makofi. Mara mbili. Maisha yasiyokuwa na hatua hayo yamefungwa. Ndio maana leo nataka vijana wote tuombe hapa. Amen. Unaka kitu fulani Mungu akakuze mpaka ona wivu, mtu analima mara mbili. Mama Gaude lima mara mbili zaidi, unaongeza shamba. Una shamba, nilikwambia nenda pale kaandike pale kwa mwenyekiti, chukua mbegu pale, zinauzwa kwa bei rahisi, 50,000 50, zinakaribia kuja, zimebakiza muda kidogo tu. Zinakuja, unaamua kufa. Kila mtu tunatakiwa kuwa na hatua. Mimi nataka hatua hapa kanisani. Kama kanisa litakalotajwa Uloa lilikuwa kwa kasi, basi ndio hii hapa. Kama kanisa ambalo litatembelewa na wachungaji wengi, basi ndio hii hapa. Kama wafu kufufuka watafufuka, basi ndio hii hapa. Kama matajiri kuinuka Uloa waanzie hapa. Kwa jina la Yesu ninaachilia neema ya utajiri kwako kwa damu ya Yesu. Haleluya! Maisha yako yaanze kunyanyuka. Kama mwanangu ulikuwa umezikwa kwenye hali mbaya, madeni mengi, na agiza uanze kuinuka kwa jina la Yesu. Nataka inuka mwanangu, panda nenda, inuka mwanangu, panda nenda kwa jina la Yesu. Hebu sema nainuka kwa jina la Yesu. Hebu sema mimi hapa, maisha yangu kuanzia leo hii kwa watoto wangu, hatua ianze kupatikana. Hebu sema hatua ianze kupatikana. Iko hivi, kuna wengine mna watoto wengi, lakini watoto wengi ulionao wote ni sawa sawa tu na usingekuwa nao. Sisi tumeelewana? Hivi unajua? Mimi naona kijana anampiga mama yake. Wengi. Nina dada mmoja nipo naye nyumbani pale karibu. Kampiga mama yake mkwe, mimi naona. Kamwambia mama unafuata nini? Hela. Kamlukia tiki taka. Sisi tunazijua tiki taka. Zinaitwa nini? Hizo hizo tiki taka. Kampiga, kadondoka chini, anamwambia hela hamna. Yule mama ana nyumba, mume wake yupo, na mume wake anaingia ndani, anamwambia mama yuko wapi? Nimempiga, liko nje hapo. Sawa. Mimi nilikuwa nadhaniaga mara nyingi kwenye movie, sio movie, jirani ninapokaa mimi, sio movie. Mpaka nilikuwa nimekaa naangalia kabisa, limempiga mama yake. Unazaa watoto hawakumbuki nyumbani, wapo wapo tu nyumbani, hawapajali, hawawazi chochote, hawawazi. Sasa hivi umri umeenda mama tu, basi hatuna hela, tupo 10, tuchimbe kisima, hatuna hela. Mama, kama kuna watoto mpo, ni marufuku mama kujenga nyumba na nyie mpo, mtabeba laana nyie. Mama anaanza kubeba tope, eti tope, na aliwabeba miezi 9, hakuna chochote kinachofanyika. Mtakuja maisha yenu hayawezi kukaa stable, hata msikulee. Sisi tumeelewana? Hayawezi kukaa stable. Inatakiwa kila mtu kijana hapa unaanza unainuka. Unawaza.
Mama yangu mimi analala wapi? Mimi nalala wapi? Una compare na wewe. Si tumeelewana? Yaani hapa naona mama Mode mstari. Baba, amen. Yaani baba hapo umepiga. Ngoja niache Mode asije akakasirika. Haleluya. Lakini tunahitaji hatua. Tunataka nini? Hatua. Nyumbani pawe pana hatua. Mwaka huu pako hivi, Ema mwaka huu yuko hivi, nani yupo hivi, mwaka huu yuko hivi, amepata ka kitu fulani. Sisemi ule utajiri mkubwa, inategemea unavyokimbia. Amen. Nataka kila mtu atakula kutokana na uwezo wake wa kufanya nini? Kukimbia. Mwingine unakimbia taratibu unakula. Mwingine unakimbia taratibu unastawi. Mwingine unakimbia taratibu ndoa ina, yani mpo kwenye ndoa matunda yanaonekana. Vitu fulani vinaonekana. Hivyo tunavihitaji. Amen. Na sio kwamba tunavihitaji sisi, ni vya kwako na kwa ajili ya manufaa yako peke yako. Unakaa kwa watu miaka kadhaa, baada ya muda unasema najitegemea. Na kwenye kujitegemea kwako unahakikisha kwanza umekaa stable. Unajua mimi najiweza. Sio unajitegemea afu unakula kwa watu. Eti sina hela nipatie hapo. Tunahitaji hatua. Ema, Mungu akubariki sana. Naomba ukae. Sasa kuna mapepo ukishaandikiwa, tumemwona huyu mfalme baada ya muda akaambiwa hivi, ufalme wako umepimwa na umeonekana kuwa umefanya nini jamani? Umepungua. Ina maana ameandikiwa kudondoka. Unaweza ukaandikiwa kudondoka. Sisemi kudondoka kikawaida. Kuna mwingine anawaza, hebu just imagine hapa Uloa jamani, kila siku, hakuna siku misiba ikipungua miwili kabisa yani. Kwa nini usio wewe? Ina maana kuna vitu wale na wenyewe wanatembea kama wewe, wana mipango kama wewe, ila kuna wengine wanakufa kwa sababu kuna mipango imepangwa tayari. Amen. Na kwa mfano, ngoja nikupe kitu kimoja. Tunapokuwa tunaombaomba, kwa mfano, ili eneo limebarikiwa, Mungu amelibariki ili eneo. Tunapokuwa tunaombaomba, kuna baadhi vya vifo vya dharura dharura havitokei, ila yale maeneo ambayo hayana kanisa, hayana mtu anayeomba, yote machawi. Hapo utaniambia. Kwanza anayepuliza kipenga mwenyewe, kuna muda mwingine anaweza akaamka, kumbe ndo ameroga mwenyewe, ameamka anajua tayari ameenda, kumbe bado. Tayari jamani huko. Ina maana nataka kila mtu hapa unashtuka. Unajua kuna baadhi ya mambo yanaweza kutengenezwa ili yanipate mimi, na wewe unaweza kuyatengua. Ila unayatenguaje? Kwa kusema imeandikwa. Hebu sema amen. Ukisema imeandikwa, hiyo kwako imeshakuwa. Yaani ukisema nakataa mauti, nakataa magonjwa, sitalazwa kwa damu ya Yesu. Tena ikiwezekana unamtaja na jina Verediana. Verediana hata uliona mwaka huu kwa jina la Yesu, kanisani tu kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna baadhi ya mambo yameshaandaliwa tayari, nataka tuende tukayakamate na kuyateketeza. Amen. Na kuna maelekezo naomba nikupatie. Leo tutakuwa na mkesha hapa mkubwa sana. Mkesha wetu huu utakuwa ni mkesha ambao haujawahi kutokea. Amen. Mkesha huu utakuwa mkesha ambao haujafanya nini? Haujawahi kutokea. Tulikuwepo siku ulioisha ule, ulikuwa mkesha mzuri sana. Na huu mkesha utakao kuwepo leo, tutakesha, tutaombea mtu mmoja mmoja, kwa sababu leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 1 ya mwezi wa ngapi? 11. Kama ilivyo tarehe 1, kuna mambo tunaenda kuyazuia kwa jina la Yesu. Nataka wote jeshi, wewe unayejijua ni jeshi la Bwana. Kama unajijua wewe ni jeshi la Bwana, njoo nyumbani mwa Bwana kwenye mkesha wa leo. Mvua inyeshe isinyeshe, radi lipige lisipige, tunayemtumikia ndiye atakayetuokoa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mabaya yote niliyoandikiwa na yakamata kwa jina la Yesu, na yateketeza kwa jina la Yesu. Hebu sema kuanzia sasa, aliyeniandikia mauti ninakamata roho ya mauti. Hebu sema nakamata roho ya mauti, nateketeza. Hebu sema nateketeza kwa jina la Yesu. Hebu sema naachia moto. Hebu sema teketea. Hebu sema teketea. Hebu sema teketea. Roho yoyote ya magonjwa iliyoagizwa ndani ya tarehe 1 hii, kuanzia sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yale magonjwa niliyokuwa nayo mwezi wa 10, mwezi wa 11 sitaki kuwa nayo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema yote magonjwa yaniachie kwa damu ya Yesu. Hebu sema kuanzia sasa, kiumbe yeyote aliyepo nyuma yangu anayechochea kansa, anayechochea magomvi, anayenifarakanisha na watu, kuanzia sasa hivi kwa damu ya Yesu ninaachilia moto. Hebu sema naachia moto, ateketee huyo kiumbe yeyote aliyegeuka akawa udhaifu ndani mwangu, naachilia moto, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu omba kwa dakika chache mahali hapo hapo ulipo. Yeyote yule aliyekusudia mabaya, yeyote yule aliyeniandalia mabaya, yeyote yule aliyeniandalia mikosi, yeyote yule kiumbe yeyote aliyekaa nyuma yangu ambaye anayeniongoza, naachilia moto na teketeza kiumbe wote wanaonisimamia nyuma yangu. Hebu omba kwa dakika chache. Ugonjwa uliokaa ndani yako, balaa zilizokaa ndani yako, mikosi iliyokaa ndani yako, iliyoamriwa ndani yako, teketeza, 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 teketeza kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila kiumbe aliyekaa ndani yangu, kila kiumbe aliyekaa ndani yangu, kila kiumbe aliyekaa ndani yangu, kila kwa jina la Yesu. Omba, endelea kuomba. Rebaka pashetetetetepa, ikapashetetetepa, imandoka pashendekepa, imandoka.